Mambo vipi?
Bongo Flava
Poa.
Eh bana, nilijigoma fulani hivi lina vibe kinoma.
inatangaza Tanzania, na mimi kama waziri wenu
Hongera bana.
Kinoma.
Linasumbua hatari.
ninawaahidi tutaendelea kushirikiana na masponsa
Imekuwaje kwanza goma hili?
Eh?
kuandaa matamasha kama haya, lakini yawe ni matamasha ya
Nini siri ya mafanikio ya ngoma Hauna Maajabu?
Hauna maajabu?
kimataifa.
Oh yes, makofi tafadhali.
Ah, ni maisha tu ambayo tulikuwa tunaishi siku zote. Kwa hiyo nikaona ni vitu ambavyo vipo, watu wengi wanaishi katika mazingira hayo, yaani waongo, wanadanganya nini.
Kupitia tamasha hizi tuwe tunatoa tuzo kwa wasanii wetu, kuwapa moyo waendelee kufanya vizuri.
Wow, makofi tafadhali.
Yaani mtu anajua ana maajabu mengi afu kumbe maajabu hana.
Lakini pia kupitia tamasha hizi ili tuweze kukuza Bongo Flava duniani.
Kwa hiyo sio watu tu, hata mimi mwenyewe, wewe unanisikiliza, yaani kwenye ile ngoma, yani kama una kimoja basi una viwili au vitatu.
Kupitia tamasha hizi tutakuwa tunatoa tuzo hata kwa wasanii wengine ili kule kwenye
Kuna wengine wana vyovyote.
Kuna kipi ambacho wakati unaandika ukahisi kama unajidisi wewe?
nchi zao waitangaze Tanzania, ili huko kwenye nchi zao wasanii wetu pia
Yaani unaweza huyu mimi huyu.
Ah, wakati hauwezi kuposti bila filter cause unajijua.
waende kushiriki. Kwa katibu mkuu Dr. Abbas, naamini kuna namna tunaweza tukakaa na wasanii tukaangalia ni namna gani tunaweza
Hauna maajabu. Na inakuwaje sasa watoto wa kike kila wakiposti lazima aweke filter? Yaani
Yaani hiyo
tukakuza Bongo Flava
hawatujikubali.
sio mimi tu, hiyo ni wasichana wengi, yani karibia wote.
ikawa ni alama inayoiuza nchi yetu mahali pengi duniani.
Wote. Wote sema hata ile kuweka emoji ni filter. Kwa hiyo sasa huwezi kuniambia eti oh, huwezi kuposti bila filter.
Jambo lingine, kupitia COSOTA.
Unajisema wewe tu. Nimesema kila mmoja anaweka filter, si mwanamke si mwanaume.
COSOTA ni taasisi ya kutetea haki za wasanii wetu.
Kwa hiyo inatuhusu wote. Na siwezi kusema wao wanaekaga filter.
Tunaiboresha kwa spidi ili wasanii kupitia mirahaba, kazi yenu, malipo yenu yasiwe yanachelewa kupitia COSOTA.
Ah bro, picha zangu nyingi tu zinaka filter, lakini haimaanishi kwamba nikiweka filter mimi mbaya, hapana. Kuweka filter ni kitu kingine na uzuri na ubaya ni kitu kingine.
Kiukweli ni Hauna Maajabu ni project kubwa.
Na baada ya kusema hayo,
Nimeviona vingi hasa utofauti wa seti.
kuna tamasha tumeandaa linaitwa Serengeti Music Festival tarehe 26 pale uwanja wa Taifa.
Seti zimekuwa nyingi. Nimekuja kuona inaonyesha kama umetumia gharama kubwa sana kwenye ile video. Unaweza kashare na watu ni shilingi ngapi umetumia kuhakikisha ile video inaisha?
Msikose, kutakuwa kuna burudani ya Katachoka.
Siwezi kusema.
Party after party, party
Yes.
Siwezi kusema ila budget
after party.
Kwa hiyo
imesimama.
Kama milioni 30 hivi.
Double XL team tunawakaribisha siku ya tarehe 26 pale uwanja wa Taifa.
Milioni 30 bwana na wewe Jose.
Limeisha hilo mkuu, limeisha kabisa.
Basi baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, ninayo
Hazijafika.
Niache.
furaha kubwa kuwa hapa.
Mwache mtu.
Sasa nisiwabore na hotuba, niishie hapa ili burudani iendelee, au sio?
Mara ukapewa jibu lako bana, we mchumba tu. Ile video imetumia milioni 30, video ya Marioo.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sawa. Tatizo liko wapi?
Waziri wa Sanaa
Sawa.
Lakini kuna watu wanatumia hata milioni 100.
Innocent, thank you so much mheshimiwa.
Kuna watu wanatumia hata milioni 100 kwenye video, wanasema milioni 30.
Ndio maana nimekwambia ni sawa.
Bana, tunaomba picha na waheshimiwa. Mikono juu one time.
Video yake, nyimbo yake, nani yake.
Team Double XL, this is a very big respect.
Hata kila mtu uzuri nchi yetu ina uhuru wa kuongea.
Tugeukie huku.
Inaruhusiwa kuongea anachotaka imradi usiende nje ya sheria.
Mikono juu, mikono juu.
Kwa hiyo yeyote anayejisikia kuongea aongee.
Budget ukipewa shilingi ngapi ya kushutia video huwezi kushuti kabisa. Ukiambiwa budget ya kiasi gani huwezi kabisa kutumia kushutia video. Isizidi shilingi ngapi?
Hela hataweza kutumia. Inategemea kwamba anaweka plani gani juu ya hiyo kazi.
Let's go.
Kwa hiyo
Hey, hey, hey,
Kidogo na waheshimiwa
mimi naweza kutumia hata
hey,
kwenye
milioni mia ngapi kwenye video
hey.
kidogo.
yangu, lakini video iwe inaendana na hiyo hela ambayo nimeitumia.
Sing it. Sing it, sing it, sing it. Tumefika Disemba, hizi ni baraka, au sio?
That's all. Mimi nimeshashuti video za hela nyingi. Mimi nimeshuti video chini ya maji bro.
Tumwabudu Mungu, tumshukuru kwa kuimbia na kuenjoy.
Au huijui?
Au
Everybody say, hey, wona, hey.
South Africa chini ya maji. Wewe kuweza, ila nimefanya.
Go.
sawa, mshindi wewe.
Sing it, sing it, sing it, sing it.
Naona kuna wasanii wa kike kama Queen Darleen.
Ukatushika mkono.
Wasanii wa kike kama Queen Darleen alikubali video yako, alikubali audio yako.
Hey.
Akasema Hauna Maajabu ni kati ya ngoma kali ya wasanii wa kike sasa hivi.
Love to Tanzania plus 255. Area code, peace and love to everybody.
Kupewa positive comment na msanii wa kike mwenzio ilikupa nguvu kwa kiasi gani?
Team Double XL, Extra Universe.
Actually najisikia vizuri sana.
Tigo Boom Extra Universe
Yeah, yeah,
Yaani najisikia vizuri kwa sababu wasanii
2020. Shout out kwa Tigo.
yeah,
Shout out kwa CRDB pamoja na Guinness Booth.
wengi wamekuwa wameweka au watu wengi wameweka imani kwamba watoto wa kike hatupendani,
yeah.
Guy.
lakini sio kweli.
Wanene Entertainment,
Shout out kwa Wanene
Ambao hawapendi wenzao, ambao wako
Adam's Apple,
Entertainment, Adams Apple.
kwenye game ni wajinga tu, lakini kwa ambao wana akili tunapendana na kusapotiana
Dada Hood. You know how we roll, yeah.
Adamu, naomba tutambue uwepo wa Distributors.
sana, kama hivyo Darleen na wengine wengi ambao wananisupport na kuwasupport.
Naweza nikasema ni watu ambao wamechangia kwa nafasi kubwa sana kuweka mziki wa Bongo Flava sehemu ambayo upo.
Kwa hiyo I appreciate even Darleen, kwa sababu Darleen, ukimwangalia Darleen yeye mwenyewe yuko kwenye game muda mrefu, anafanya vizuri,
Of course.
Naomba nitambue uwepo wa Godfather wa Bongo Flava, producer P Funk Majani in the building.
ameshaimba hiti nyingi, umeelewa? Kwa hiyo ndo hicho ndo kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu na mnamshukuru yeye pia kwa support yake na wote ambao wanaendelea
Majani! Hey, bana, P, P, P can say something on stage, yeah.
Nimemwona pia na Marco Chali.
kumsupport Lulu Diva.
Marco Chali pote pale ulipo pia see you.
Una nini cha kumwambia Queen Darleen kama legend? Maana yake ana muda mrefu kwenye game kama ulivyosema, cha kumwambia chochote ukihusisha na
P-Funk, shout out to you, Marco Charlie, big up to you, big up to all the producers in the house here.
Yes.
watoto wa kike ambao hawapeani support.
Huh?
Right.
Una nini cha kumwambia Queen Darleen akiwa ni legend
Check it out, you're speaking of
P Funk Majani
kwenye muziki na kukubali kazi yake, nini cha
on stage right now.
Sasa namwambia nini tena hapo?
huyu ni kizazi kipya kabisa kwenye industry ya muziki wa rap Tanzania.
Sishasema sasa hizi nashukuru kwa mbariki na anafanya kitu kizuri.
Ana represent Shy-Town.
Afanye tu kazi nzuri kama anavyofanya.
Kuna watu wanatoka Shinyanga huko ndani.
Tumemiss kwenye game
Kuna watu wanatoka
Shinyanga is in the house.
Hauna Maajabu huenda ndio ikawa imefunga mwaka 2020.
Shy-Town. Kuna watu wamezaliwa miaka ya 90 hivi, 99
2021 Lulu Diva atafunguaje?
magoma makali, ngoma kali.
hivi. Sasa tunawaletea king wenu wa miaka ya 99, Adam.
Yaani mangoma makali sana. Sana, yani
Bana, umesema Mwanza, sasa hivi tuko Shinyanga, ila tukidondoka kipande cha Chuga is A Town in the house.
Watu wategemee vitu vingi vizuri. Sitakuweka plani nyingi, sitakuweka expectations kwa sababu tunakuwa na tunapata maumivu na
Hiyo ni muda wa weusi, lakini right now
All right.
tunaumia kwa sababu tunatarajia, tunaweka matarajio kwenye vitu.
on stage, new blood on this game. My brother from another mother, my main man, Rapture.
Kama tuliweka kwenye matarajio kwenye mwaka 2020, mwisho wa siku ikatokea corona, nika disappointed, lakini what I know ni kwamba I'm gonna make it mwaka 2021.
Yeah.
Hiyo nitafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Oh.
Hiyo ni Mungu akibariki, lakini all in all what I know, I'm gonna make it.
99K.
Yeah.
Cha mwisho cha kuambia Watanzania wanaotazama sasa hivi.
Nawapenda sana.
Wanangu
Asante sana kwa kunisapoti. Mungu asimamie kwa kila ambacho nakifanya juu ya kusapoti muziki wangu.
na hii ndio right time ya Record the mic clear.
Ngoma yangu inapatikana kwenye platform zote na YouTube ipo, iko unaweza kucheki Lulu Diva kwenye Instagram yangu, nimekuwekea linki kwenye bio, Lulu Diva TZ.
I'm after legacy, hakuna kitu naweza fear. Imekuwa set up, make the business here. Niko na majana gonga cheers. Now you can feel the vibe of a new era plus old nigga.
Thank you.
Mchezo umechafuka na game imejaa mazote.
Asante kwa time yako, anaitwa Lulu Diva. Bye bye. Budget ukipewa shilingi ngapi ya kushutia video huwezi kushuti kabisa? Ukiambiwa budget ya kiasi gani huwezi kabisa kutumia kushutia video. Isizidi shilingi ngapi?
Hela hata kutegemea, inategemea kwamba naweka plani gani juu ya hiyo kazi.
Let's go.
Kwa hiyo
Hey, hey, hey,
Kidogo na waheshimiwa
mimi naweza kutumia hata
hey,
kwenye stage.
milioni mia ngapi kwenye video
hey.
Kidogo tu.
yangu, lakini video iwe inaendana na hiyo hela ambayo nimeitumia.
Sing it. Sing it. Tumefika Disemba, hizi ni baraka, au sio?
That's all. Mimi nimeshoot video za hela nyingi. Mimi nimeshoot video chini ya maji bro.
Tumwabudu Mungu, tumshukuru kwa kuingia na kuenjoy.
Au hujui?
Au
Everybody say, hey, wona, hey.
South Africa chini ya maji wakuweza, ila nimefanya.
Go.
sawa, mshindi wewe.
Sing it, sing it, sing it, sing it.
Naona kuna wasanii wa kike kama Queen Darleen.
Ukatushika mkono.
Wasanii wa kike kama Queen Darleen alikubali video yako, alikubali audio yako.
Hey.
Akasema una maajabu ni kati ya ngoma kali ya wasanii wa kike sasa hivi.
Love to Tanzania plus 245. Area code, peace and love to everybody.
Kupewa positive comment na msanii wa kike mwenzio ilikupa nguvu kwa kiasi gani?
Team XXL, Extra Unit Bash.
Actually najisikia vizuri sana.
Tigo Boom Extra Unit
Yeah,
Yaani najisikia vizuri kwa
Bash
yeah,
sababu wasanii yani
2020. Shout out kwa Tigo.
yeah,
Shout out kwa CRDB pamoja na Guinness Booth.
wasanii wengi wamekuwa wameweka au watu wengi wameweka imani kwamba watoto wa kike hatupendani,
yeah.
Guy.
lakini sio kweli.
Wanene Entertainment,
Shout out kwa
Ambao hawapendi wenzao, ambao wako
Adam's Apple,
Wanene, Adams Apple.
kwenye game ni wajinga tu, lakini kwa ambao wana akili tunapendana na kusapotiana
Dada Hood. You know how we roll, yeah.
Wadau, naomba tutambue uwepo wa distributors.
sana, kama hivyo Darleen na wengine wengi ambao wananisupport na kuwasupport.
Naweza nikasema ni watu ambao wamechangia kwa nafasi kubwa sana kuweka mziki wa Bongo Flava sehemu ambayo upo.
Kwa hiyo I appreciate even Darleen kwa sababu Darleen, ukimwongelea Darleen, yeye mwenyewe yuko kwenye game muda mrefu, anafanya vizuri,
Of course.
Naomba nitambue uwepo wa Godfather wa Bongo Flava, producer P Funk Majani in the building.
ameshaimba hiti nyingi, umeelewa? Kwa hiyo so hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu na mnamshukuru yeye pia kwa support yake na wote ambao wanaendelea
Majani. Ebana, P can say something on stage, yeah.
Nimemwona pia na Makochali,
kumsupport Lulu Diva.
Una nini cha kumwambia Queen Darleen kama legend?
Makochali pote pale ulipo pia see you.
Maana yake ana muda mrefu kwenye game kama ulivyosema, cha kumwambia chochote ukihusisha na
P-Funk, shout out to you, Michael Charlie, big up to you, big up to all the producers in the house, yeah.
Yes.
watoto wa kike ambao hawapeani support.
Huh?
Eh?
Right.
Una nini cha kumwambia Queen Darleen akiwa ni legend
Check it out, yo. Speaking of
P Funk Majani,
kwenye muziki na kukubali kazi
on stage right
Sasa
yake, nini cha
now.
namwambia nini tena hapo?
huyu ni kizazi kipya kabisa kwenye industry ya muziki wa rap Tanzania.
Sishasema saizi na mbariki na anafanya kitu kizuri.
Ana represent.